Kenya kuna Wamasai, Tanzania kuna Wamasai. Sina uhakika wao hata wanapotaka kulisha mifugo yao huwa wanaangalia mipaka, mradi mahali pawe na majani. Lakini pia ukienda upande mwingine kuna Wajaluo wa Kenya, kuna Wajaluo wa Tanzania. Ukienda upande mwingine kule wa kwetu kule Moshi, ukiwaona na wale wengine wale wa Meru. Nilienda kule, nilibahatika wakati fulani kwenda kufungua barabara ya Maua Meru. Ukiona ni kama Wachaga wa Tanzania. Kwa hiyo kwa ujumla Watanzania na Wakenya ni ndugu. Lakini nimetoa mfano kwa mfano wa nyumbu, ambapo wakati fulani huwa wanakuja Tanzania, wakati fulani wanakuja Kenya. Kwa hiyo watalii wanaweza wakawaenda wakawaonea wale nyumbu wakiwa Kenya, lakini nyumbu hao hao wanaweza watalii wakaja wakawaona wakawa Tanzania. Huu ni undugu mkubwa. Lakini hata waasisi wa mataifa haya, na leo ninashukuru nimebahatika kufika kwenye kaburi alipolazwa baba wa taifa hili la Kenya na mwanzilishi mzee wetu Jomo Kenyatta. Nimefurahi kwa heshima hiyo. Walikuwa ni ndugu na marafiki pamoja na rais wa awamu ya kwanza wa Tanzania Mzee Julius Kambarage Nyerere. Na wakati wa uhuru Tanzania, Mzee Kenyatta alitumia karibu siku 4 kusafiri kuja mpaka Dar es Salaam aje ashuhudie uhuru wa Tanzania. Lakini Nyerere alikuwa yuko tayari adelay uhuru wa Tanzania ili kusudi Kenya kwanza ipate uhuru kwa pamoja. Ile ni attachment inayoonyesha kwamba Kenya na Tanzania ni ndugu. Kwa hiyo ni kushukuru sana Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa kunikaribisha. Nimekuja hapa, hapa najisikia nyumbani. Tunafanya kazi ya kuhakikisha nchi ina move forward. Tunataka Watanzania walipe kodi. Tunajitahidi kupiga vita ufisadi na tunafanya kwa nguvu zote katika kuhakikisha kwamba Watanzania na Tanzania yetu iende mbele. Uchumi katika kuota ya pili kwa sasa hivi Tanzania ulikuwa unakuwa kwa asilimia 7.9. Lengo letu ni kufika asilimia 7.2. Inflation katika mwezi huu imeshuka kutoka 7 point something mpaka kwenye 4.5. Kwa hiyo nina imani kubwa kwamba tukienda na pesi hii tunaweza tukafika mahali ambapo nchi tunaweza tukaipeleka katika masuala mazuri. Lakini pia nimemthibitishia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwamba Kenya ni partner namba 1 katika Afrika ambaye ni muhimu sana kwa Tanzania, kwa sababu katika rekodi za Tanzania Investment Center za Tanzania, makampuni yaliyo ya Kenya ambayo yamewekeza Tanzania mpaka sasa hivi yako 529 ambayo yamewekeza fedha zenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 1.7 na wamecreate employment kwa Watanzania zaidi ya Watanzania 56,260, na takwimu hizo zinaifanya Kenya kuwa nchi ya kwanza ya Kiafrika yenye uwekezaji mkubwa nchini Tanzania. Hakuna nchi nyingine za Kiafrika ambayo imewekeza kwa kiasi kikubwa Tanzania bali ni Kenya. Na ndiyo maana nasema Kenya ni partner namba 1. Lakini pia takwimu zinaonyesha pia kuwa jumla ya thamani ya biashara kati ya nchi zetu mbili Imeongezeka kutoka shilingi za Tanzania bilioni 620 na 652.9 kwa mwaka 2010 hadi fedha za Tanzania, yani shilingi trilioni 2.044 kwa mwanzoni mwa mwaka huu. Kwa hiyo nataka kukuthibitishia ndugu yangu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Wakenya wote, ninyi ni ndugu zetu. Kwa hiyo nimekuja kwa ndugu zangu na kweli ninajisikia nyumbani, lakini nawakaribisha tena Wakenya wote wanaotaka kufanya biashara Tanzania waje hata kuanzia leo, kwa sababu sisi tunataka kufanya biashara na Wakenya kwa sababu ni ndugu zetu. Mengi yamezungumzwa na Mheshimiwa Rais. Nataka kuwathibitishia tu kwamba tuko pamoja. Tuna lengo kubwa la kuleta uchumi na kuleta maendeleo kwa ajili ya nchi zetu. Sisi tu wamoja historically na tutaendelea kuwa wamoja. Kwa hiyo ziara yangu hii ni kucement the good relationship which have been existing between Tanzania and Kenya. In chemistry, I could just say that maybe we are just acting like a catalyst. And the catalyst is that substance which speed up the reaction but does not take part into chemical change. So we are all catalyst. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawashukuru sana. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Ninakushukuru pia wakati tumepata tetemeko Kenya mlitusapoti. Tumekuwa tunazungumza sana na Rais Uhuru mara nyingi kwenye simu. Tunapigiana simu kwa mambo mengi. Lakini kwa sababu simu huwa hazionekani hadharani, watu wengine hawajui. Sasa basi mjue leo kwamba huwa tunazungumza sana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na kwamba sisi ni marafiki, ni ndugu, tuko pamoja. Lengo letu ni kuweka masilahi ya nchi zetu mbele na kwenda mbele kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania na Kenya. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, sijui lingine nizungumze nini, lakini ninawashukuru sana, nashukuru sana makaribisho mazuri. Joint Commission tumeagiza mawaziri wetu wa foreign wa Kenya na Tanzania ikiwezekana wakutane kabla ya mwaka huu haujaisha, kwa sababu tumekutana kwa zaidi ya miaka 4 iliyopita, tumechelewa. Ni lazima twende haraka, na ndiyo maana mimi huwa na msemo kule kule, hapa kazi tu. Tunataka tufanye kazi kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Na katika takwimu hizi za uwekezaji za ndugu zetu wa Kenya ambao zimekuja Tanzania, tuna mambo mengi ya kujifunza kati yetu, kati ya Kenya na Tanzania. Na mimi niwaambie ndugu zangu wa Tanzania na wa Kenya, sisi ni wamoja, lengo letu ni moja, nia yetu ni moja, Mungu wetu ni mmoja, na sisi wote ni wamoja. Mungu ibariki Kenya, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.